The county brand.
A humanitarian crisis is unfolding on the borders of the Mutara Agricultural Development Corporation ADC farm in Laikipia West. For the past 2 weeks, a confrontation has pitted vulnerable pastoralist communities against state security forces and invisible powerful interests. Despite a reported court order staying evictions due to the ongoing drought, armored vehicles have moved into the 63,000-acre government ranch, allegedly leaving a trail of demolished homes, burnt property, and dead livestock. As of February 19, 2026, hundreds of herders remain stranded, claiming their last 13,000 acres refuge has been targeted for forceful and illegal takeover.
Ukiangalia ile nguvu anatumia, si mtu wa kawaida anatumia, ni mtu ambaye ako na nguvu na ni mtu ambaye pia ako na ameshirikiana na bande ya polisi.
Kwa muda ya wiki moja saa hii kuna mapikipiki karibu 8 imekanyangwa hapa. Kuna mbuzi imeshukuliwa isiyokuwa hata na idadi yenye imeshukuliwa. Na sisi tunazungumzia hata na hiyo, kuna polisi karibu watatu wako ndani ya hiyo kifaru. Kifaru inaletewa kwa ADC na hakuna mtu yenye tumeua. Na kuna kijana hata juzi alipigwa risasi ya mkono, hakuna hatua ilichukuliwa. Na sisi tunakuja kuzungumzia hapa kusema kwani sisi sio watu wa Laikipia na sio watu wa Kenya.
Wakati wa ukame huo tunalisha hapa ADC. Sasa tumehama, tumefukuzwa na ni ukame tu imefanya tukuje tukalisha hapa hivi. Sisi hatuchukui shamba ya serikali kwa lazima ama hatusemi tuchukue kwa nguvu. Hapana.